Akaanza kazi yake. Namuuliza swali, namuuliza, "How is my baby?" Haongei, hanijibu. Nikamuuliza tena, "Daktari, how is my baby?" Like, akaanza.
So, hello guys, ni aje ni aje? Hope mko fiti. Hey, once again tumepatana tu hapa hivi mazee. So karibuni, I am your host. I am your host. Yeah, Kimo Comedian hapa hivi. And I'm so grateful to God that we are here back again. Karibuni sana. Today we are not going to be doing comedy kama vile tumezoea. So today we decided to do a different kind of a thing. Na I hope itawa nice. So for now niko peke yangu, but soon my other co-host Wanjiku is going to join us soon. Hello, hello guys, mambo vipi, mambo vipi? Karibuni, karibuni tena once again. Cheers, a glass of water, karibuni sana. All our fans wenye wamekuwa wakisupport Kimo Comedian pale YouTube, karibuni sana. We thank God for you because pale tumefika mmetusaidia pia nyinyi. It is our great honor kufanya kenye tunafanya saizi because of you. So karibuni sana. First of all, nataka tuchape ka intro hapa hivi, eh? Ka intro. Kama kawaida mimi ni wenu Joshua Gakinya Kimotho. Yeah, I thought you should know my full names. Na bila kupoteza wakati, nataka tumkaribishe mgeni wetu. Actually, she's going to be my co-host. So nataka, oh, tayarisha mkono, tayarisha mkono. Tumkaribishe mgeni wetu wa heshima, mgeni wa heshima. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, on my right side, it is Wanjiku. Yeah! Karibu sana. Yeah, this is Wanjiku and she's my wife.
Asante.
Yeah, huyu ni love wangu mwenye God ameni bless naye. And she beautiful. And she beautiful. Cheki. Cheki. Urembo wa kipekee. So I thank God for her. Aseme tu hi tu, hata aseme tu hi tuendelee. Sema hi.
Hi guys.
Yes, amesema hi guys. Simseme hi na nyinyi. Sawa, thank you guys. So today tuko hapa na uhondo moto moto. Eh? Mama story noma. Hapa na pale, eh? Stories zina kuinspire, zinakujenga and all that. Ama aje babe?
True.
So leo tuko na uhondo moto moto na seti tumeachana na comedy, tuko bado kwa comedy. And we thought it can be wise if tunaweza share mambo ambayo tumepitia, si ndio leo? Mambo ambayo tumepitia na in one way or the other imetusaidia kugrow na pia imetusaidia kulearn mambo mob sana. So there is this time and I thank God atanisaidia kukumbuka everything. My wife amefika mahali amekuwa pregnant. Yeah, you remember? So amekuwa pregnant and then I'm so happy. Actually, we are so happy that soon I'm gonna be a dad and soon she's gonna be a mother. And ilikuwa ni furaha sana sana because unajua hakuna kitu inakuanga tamu kama the name dad ama the name mom to a newly wedded couple. So ile saa tumengoja mtoi.
It was on a Wednesday morning, date 15th of July. My husband hakuwa ameenda job. Ilikuwa asubuhi kabisa actually. Nilienda choo kama kawaida and then after that nikapata stain kidogo ya damu, nikaenda nikamshow. After nimemwambia, Hatuku take serious cause hatujui, like, okay, mi nilikuwa nimesikia ukiwa na ball sometimes unaweza pata ka stain once once once.
Yeah, and it's normal.
So ni ile sina stress, unaona, ah, it's normal. So the whole day hiyo siku sasa after my husband ameenda job, sasa ameenda job, the whole day nikienda loo napata stain, kienda loo napata stain, na hii stain sasa imeanza kuongezeka, like imeanza kuwa vile niliona asubuhi si vile naona masaa ingine, like one hour hivo. So around saa 9 nilienda kuoga, kenye niliona, hey, my friend, mimi hata nilikuwa nauliza nitatoka hiyo bafu saa ngapi nimpigie simu nimwambie. So nilihave kutoka hivyo na masabuni, you can imagine. So nikaenda nikachukua simu, nika take a picture, kitambaa yenye nilikuwa naoga nayo, bathing towel yangu, nikapiga picha ndio aone hiyo stain ya damu ama hiyo damu, cause
Yeah, actually ilikuwa ni ka particle fulani kama damu imeshikana, si ndio?
yeah, imeshikana. Nikapiga picha, nikamtumia na nikamcall, nikamwambia, "Babe, sioni kama kila kitu iko poa. We fanya hivi, funga job ukam." Na alihave kufunga job because nilimcall saa 9 na around 15, saa 9 na 15, na by saa 10 alikuwa kwa nyumba. Akapata nimejitayarisha kwa sasa after nimepiga picha and all that, nilienda nikajimalizia na nikavaa nguo, nikakuwa strong, nikavaa nguo na nikamwait. So saa 10 alikuwa hapo on the dot. Kuenda hosi haraka haraka. So kufika hosi, the doctor said lazima nifanyiwe scan, ultrasound. Na hey, the moment daktari tuliingia na yeye kwa hiyo room hiyo ya ultrasound na akaanza kazi yake, namuuliza swali, namuuliza, "How is my baby?" Haongei, hanijibu. Nikamuuliza tena, "Daktari, how is my baby?" Like akaanza kunipeleka peleka hivi, unaona, akaanza kuniambia God ni yeye hupeana mtoto.
I can remember, yeah, alianza kuleta mastori zingine hapo hivyo, and then mi nikavuta nikaenda na rada, nikashika vile anasema, so nimeshajua nini imehappen, like our child is normal, like hiyo ball kuna vile sasa ishakuwa imeharibika, and then
So yeah, but you know, mi sikuwa nataka kusikia hivyo, so mi nataka tu aniambie mtoto wangu wako. Ndio akaanza kuniambia mtoto ametoka half. Actually ball yangu ilikuwa imetoka nusu, mtoto alikuwa ametoka half.
and ilikuwa ni how old? Ilikuwa ni 10 weeks, yeah, 10 weeks.
10 weeks, 10 weeks. So 2 months 2 weeks, you can imagine. So
That's a grown child.
nikaambiwa like mtoi ametoka nusu. So naambia daktari, tutafanyaje hiyo nusu ingine ibaki, like agrow, atagrow? Akaniambia haezi grow, nini nini nini, cause already parts zingine zimetoka, cause sasa ametoka half. Mi sasa sitaki kusikia vitu negative, sitaki hata kidogo, cause mi nataka tu mtoto wangu nisikie ako poa.
Yeah, actually babe, I can remember at that moment, after umeanza kuquestion doki, like ulimu harass sana hapo hivyo, unamjaribu, "Doctor, hebu nataka mtoto wangu ako aje, ako poa? Na si uniambie tu mara moja na mdomo yako tu ako poa." And then vile sasa alikuambia ukweli, like it was so
It was so painful. Nililia ile kulia ile sijui nilia mwisho hivyo lini, cause I cried, I cried. Kushuka kwa hiyo kitanda hiyo ya ultrasound ilikuwa shida cause nimelia, nimeisha nguvu sasa. Si imagine ati chenye nilikuwa nimebeba ama whoever nilikuwa nimebeba ametoka. To make the matter worse, ametoka nusu, so nimebaki na nusu kwa mwili.
It was so sad. It was very sad. Haikuwa moment poa. And let me take this particular moment kushukuru. There is this guy, Kevin Macharia, yeah, Kevin Macharia. Pia tumpata YouTube pale hivi, Kevin Macharia alitusaidia sana. He's my cousin actually, na Tulikuwa naye at that moment, alinisaidia sana. Usiku wife amegonjeka, tumetoka naye kumpeleka hosi. Wenye wote walihusika in that duration, mazee, God bless tu sana. Kevin na wengine, there's a lot of guys wenye walihusika that time. God do our bless tu sana, our bless tu sana.
Yeah.
Kama ulihusika in any way na kama tujakutaja, God our bless tu sana, because the moment ilikuwa painful sana kwetu.
I'm confused.
Actually to her after tumetoka hosi, uchungu yes amebaki sasa na mtoi half ndani yake.
Nilikuwa confused sana.
Sasa tukaambiwa na doki ni lazima aoshwe sasa, and it is a must, as you know, to most miscarriages after it may happen, ni lazima the patient ni lazima aoshwe ndio hizo parts zimebaki ndani.
Is a must. Okay, not a must, babe. Walisema kuna option mbili, kuna dawa na kuna kuoshwa.
Yeah. But alituambia
Na wakaniambia dawa is so painful cause utameza hiyo dawa, but sasa hiyo particle before itoke kwa mwili yako, my friend, utakuwa on another level ya uchungu.
yeah. Yeah, but I can remember alituambia kuoshwa ndio the best. Kuoshwa, but sasa ikakuwa that hospital, particular hospital tulimpeleka, they were so expensive.
Yeah.
We didn't afford that money. Ilikuwa ni shughuli ya the other day.
Yeah, on Thursday. Cause date 15 ilikuwa Wednesday. Tukakaa Thursday, kwanza nimeza dawa zenye nilikuwa nimepewa za uchungu. So on Friday ndio nilioshwa.
Yeah, Friday.
Yes.
Yeah, nimewahi sikia akiwika, akishout, but that moment alilia, niko nje nimemungoja. The doctors didn't allow me to the room. Waliniambia nikae nje. So kumungoja aoshwe, nilifeel ni kama tu naweza toka tu nje, yani nimwache tu akimaliziwa. After they get to finish whatever they were doing kumuosha, they call me waniambie sasa kuja tumemalizia, because but sasa nikaona siwezi muacha, nilikaa tu hapo hivyo nje, nikavumilia tu kumsikia akishout, alilia, ananiita, ananiita mam, anaita mam. Haikuwa poa, alilia sana. Nikaenda, tulikuwa na by the way tulikuwa bado na Kevin, si ndio?
True.
Tulikuwa na Kevin bado, nikaenda nikakaa naye kidogo, nikarudi nikapata bado. So
So after wamemalizana na mimi, daktari aliniambia like kuna parts bado zijatoka, like haijatoka yote bado.
yeah, actually I can remember daktari alinipata hapo hivyo nje na akaniita, akaniambia, huu daktari mwenye alikuwa ni mwanaume, akaniambia the process imekuwa successful, but kuna some particles zimebaki ndani, na zile ambazo zimebaki ndani akasema kuna dawa fulani atakupea, and hiyo dawa itatoa the remaining parts. You remember?
Yeah, I remember. Cause nilipewa madawa mingi sana. But sasa kuna ile specific yenye ilikuwa inaenda kuosha tumbo.
Yeah, I can remember ilikuwa ni it was two, there were two pills.
So niliambiwa
Wow.
ukimaliza kukula vizuri umeshiba kabisa, take your medicine. And then after like 5 minutes nieke hiyo ingine sasa kwa ulimi, nilikuwa naeka chini ya ulimi. Ndio sasa itoe sasa kenye kimebaki kwa tumbo. So nimemaliza kukula, nimemeza dawa, nikakaa that 5 minutes, tunapiga tu story na Macharia and my husband hapo. So ikaisha, hiyo 5 minutes ikaisha, nikasema acha niweke hii dawa sasa. Hey, my friend. Hiyo dawa kusema ni kuisha kwa mdomo sasa juu inayeyuka tu peke yake.
Actually, you took only one. You were supposed to take both of them.
Yeah. Yeah. But sasa ile uchungu ilinishika. Hey, yeah. Nilikuwa naona Mungu ananikujia sasa, malaika ndio hawa.
Guys, let me tell you guys, that has been my most embarrassing moment.
Wa.
This lady you see here, alilia, he, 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 akaanza tumbo inamuuma.
Hey.
We were with my other cousin.
Actually ilianza kidogo kidogo tu.
Alikuwa na, yeah, ilianza tu mos mos by the way.
Nasikia si feel poa. Tumbo ouch. Ouch.
Na sasa after ametoka, ni after sasa umetoka kuoshwa, I can remember, si ndio?
Ikafika mahali sasa iye. Yeah, hiyo usiku.
Nakwambia guys, Tumbo ilimuuma, analia kwa nyumba, ana shout. Actually, yenye ilinifanya nistuke kabisa, actually I was about to nini?
You were crying on Yeah.
No, si ulikuwa alifaint.
Ulifeel, but ulifeel.
Yeah, nilifeel obvious. Ulikuwa unataka nifanye.
Ulifeel.
Si obvious, ni lazima ni feel.
Na ulikuwa unaogopa kama si Macharia sijui ungekuwa wapi.
I was afraid, by the way. By the big up to Macharia, by the way. Huyu msee alinitia nguvu sana at that moment. Alisimama na mimi sana. Juu guys, I'm telling you this thing. So Kevin mazee alini motivate sana. Yeye ndiye alinitia nguvu mazee. Juu kani ningekuwa peke yangu juu. Hey, but God is faithful. So huyu amefika mahali amekaa tu kwa kiti hivi, amefaint. Sasa mimi naangalia madamu hivi, naona hapumui. Gosh.
Na hii yote ina happen, hakuna mzazi yeyote anajua. Hatutaki kustress wazazi cause mzazi akishasikia hivyo atatokwa na wazimu.
Wait, wait, let me tell you one thing. This lady here amefaint sasa kwa kiti. Hafanyi kitu. Alafu ni she is so heavy. Oh my God. Nilijaribu kumshika hivi ati nimuinue nimpeleke kwa bed. Wapi? Macharia, kuja hapa. Tulimuuma na Macharia hivi, tukamuuma na hadi kwa bed. Hey, sasa Kevin, niliambia Kevin mazee tutafute gari tumpeleke hosi. Kevin akaniambia tufanye hivi, tu take time kiasi, tumpepete. Tumpe time kiasi, maybe ataamka.
First aid.
That is what we did. Tukachukua kihuti. Yeah, we took that kistaff, tukampepeta and finally akaanza kuongea.
After?
10 minutes.
No, 30.
10 minutes. Listen, 10 minutes bado umelai tu kwa bed. After umefungua macho umeanza kuongea, hujui ni nini unaongea, unasema I want my baby, I want my baby. You see? That is this only, this is what I am the only one who can tell you what was happening.
Kufohodha.
So ulikuwa ujisikii, ulikuwa almost uende mteja. Unajua mimi, I was so afraid, guys.
My friend. Unajua hujui very hujui.
I was so afraid.
You don't know.
Hey. So after ameamka na huzuni, ile kitu bado haijamtoka kwa kichwa, like ame lose mtoto. So ameamka ameanza kulia and haikuwa fiti, but
Guys, you can imagine uko na pain ya mtoto ameenda. Plus umeachiwa pain nyingine hapa. Hey, goodness.
can imagine the pain of losing a child.
Hey.
Hata wewe hebu jiweke kwa situation kama yetu.
But I never knew wanapitianga hii mashida.
Unakosa.
Me I thought akitoka ni anatoka tu unaendelea na maisha.
My friend, at least now ukisikia that the term miscarriage, there is, you have the experience from point A to point Z.
Wewe.
Unajua nini na happening. Na ili take time sana yeye kusahau story ya kuitisha mtoi.
After nimeamka, I remember kama nakumbuka vizuri, I was shaking. Nasikia baridi nyingine sijui nayo imetoka wapi.
Yeah, baridi ilikusumbua hiyo mwezi kabla urudi normal.
Nilikuwa nasikia tu baridi, baridi, baridi.
Hiyo mwezi ulikuwa na mashida mob sana by then, but yeah, I can remember, but God, here we are.
Yaani mwili iko so weak.
So unamuona she is so healthy. Unamuona ako na midira, ndio hizi midira.
Yes, I'm strong.
And but she's a beauty artist. Makeup. Wanaitanga beauty artist ama makeup artist?
Makeup artist.
Makeup artist anajitanga Annex Beauty. Annex Beauty. Lakini hatu advertise. Ni ile tu, I thought you should know. So inaweza kweli happen. But kusema ati ime happen si ati God amewacha. No. No, ilikuwa by the way ni process ya kulearn. Na pia ilitubond sana, ilitubond sana. Unajua devil pale kuna union, devil atakangi. Devil anatakanga kukuja na ana haragani ya mambo. Mnabaki kupigana kwa nyumba hiyo na mnabaki tu ni kama Vietnam kwa hiyo nyumba, mavita haziishi. But sisemi
I remember ulikuwa unanipeleka hadi choo, toilet. Napelekwa.
choo.
Not only that.
Toilet.
Huyu mwenye mnaona hapa, yes, alikuwa ananiosha.
Huyu sasa, huyu. Yes.
And I'm not ashamed to say so.
Kama maybe in one way or the other, umepitia mambo kama yenye tulipitia, ama you know a person mwenye alipitia kitu kama yenye tumepitia, Hapo below the comment section, comment useme God is great. Just comment there. Sema God is great. So naweza taka kuadvise wase wenye wamepitia hali yenye tulipitia, usione like ume lose mtu hii round ya kwanza, ulose huko ni kama ni God ameachana na wewe.
Lose hope. Okay, for me nilikuwa nime lose hope kabisa.
Yeah, she gave up. Aliniambia mbona itu happenie na like hatujakosea,
Nilikuwa nime lose hope kabisa.
but nilisimama na yeye, God akasimama na sisi pia.
I was praying, nakumbuka nilikuwa naomba nauliza Mungu, kwani nimekukosea? Na kama nimekukosea kisu unisamehe. Cause mimi uchungu nilikuwa nimepitia hiyo time ni kitu singeweza kuexplain ya mtu.
So keep the faith, believe, choose to believe, not just believing, believe God, because kila kitu ina happen kwa reason, na God ako nyuma yako kwa kila kitu ina happen, provided you trust and believe in him. So guys, that was the story for today. Hoping that you liked it, hoping that umeenjoy. Kama umeenjoy, kindly like, comment something hapo chini, na most of all mazee, usisahau kusubscribe.
Subscribe. Please, please.
Waambie na nguvu, waambie fanya nini?
Subscribe.
Subscribe. Si subscribe babe guy.
Ai.
Nimekutoa rangi lakini subscribe guys, kindly subscribe. You know kung'oa kwako kunatokana wapi? Ni msapere.
It's life. It's life. Kwani ni Masai?
Mimi ni msapere na I thank God sijang'oa kwa hii video.
Alafu it's life.
Niking'oa mnisamehe, hata yeye ameng'oa tumsamehe. Pia God amemsamehe. Kung'oa si dhambi.
Ni life. Ni life.
It's life. Bora ni life.
Yeah. Yes!
Bora ni life.
Kieni na amesema sahi.
So guys,
Woo.
thank you for watching our video. Make sure to subscribe, turn on the notification bell. Ukiturn on the notification bell, inakunotify wakati tumeupload a new video. So thank you so much guys for watching our video. What do we say? God bless you.
Bless you.
Thank you.